Karibu tena mtazamaji, baada ya kupata shavu la maji angalau kujihisi nyumbani na kutuliza koo yangu, nasema karibu. Iwapo ndo unajiunga nami, basi umekosa sehemu ambayo ni pana, lakini mambo kuliko shari kamili. Heri kuipata nusu kuliko kukosa kabisa. Karibu tena mtazamaji. Wito umetolewa kwa wale wanaojiweza katika jamii kuhakikisha kwamba katu hawawachi nyuma wasiojiweza, haswa wakati huu ama majira haya ambayo ni ya Pasaka. Robert Malala na mengi kwenye taarifa hiyo kutoka mjini Busia, kaunti ya Busia.
Haya ni kwa mujibu wa baadhi ya mashirika ya kijamii katika kaunti ya Busia ambayo yameelezea kuhofia kwa idadi kubwa ya watoto wanaoishi na ulemavu wanakosa kufanikiwa kimaisha kwa kupuuzwa na serikali pamoja na watu wanaojiweza. Wakiongea na waandishi wa habari katika mtaa wa Meru Kwai mjini Busia wakati wa hafla ya kusherehekea siku ya Pasaka na mvulana Favor Awondo mwenye umri wa miaka 11 ambaye anaishi na ulemavu wa akili baada ya kuugua ugonjwa wa malaria ya ubongo mwaka 2010. Mashirika hayo yamesema kwa watoto walemavu wana haki ya kupata elimu, chakula, malezi na kutiwa moyo. Kulingana na mkurugenzi wa shirika la kukabiliana na msongo wa mawazo katika kaunti ya Busia, Fids Roslyn Wandaki, ambaye amesimamia hafla hiyo, maafisa kutoka gereza la Busia Korinda na mashirika mengine, watoto walemavu kama Wakenya wengine wana mchango mkubwa kwa uchumi wa nchi iwapo watasaidiwa.
Wito wangu kwa serikali ni kwamba waweze kutembea huku vijijini. Kuna watoto wengi ambao wanaumia huku vijijini, lakini hao madaktari hawajaweza kupenyeza katika zile vijiji. Mfano wake ni Trevor. Wangeweza kupenyeza katika vijiji, basi Trevor angekuwa alishasaidika kitambo. Wakiwa na uwezo wa kusaidia, waweze kutembea mpaka kule mashinani waweze kusaidia watoto, kwa sababu hawa ni jukumu letu sisi kuwasaidia.
Na ombi langu kwa serikali kuu na serikali ya kaunti ni kwamba wajitoe, waingie vijijini ili watafute watu. Kuna watoto wengi kama hawa ambao wamefichwa kwa manyumba, wamefichwa vijijini, hawapati masomo, wamefika miaka ya kwenda shuleni, hakuna uwezo, wazazi wao hawana uwezo, wengi utapata wazazi ni wajane. Sasa ningependa serikali kupitia kwa departments tofauti tofauti wajitolee ili wawasaidie hawa watoto.
Aidha, mashirika hayo yametoa ufadhili wa vyakula kwa familia ya mtoto huyo, vifaa vya matumizi ya nyumbani na kukata keki ili kufurahia pamoja siku ya Pasaka.
Tulimchagua Favor kwa sababu tuliweza kupata ripoti ya kwamba kuna mtoto ambaye ako na ulemavu na amekaa kwa nyumba kwa muda mrefu, na tukakuja tukafuatilia, tukaanza kutoa usaidizi wetu kadri ya uwezo wetu, na tukamtambua ya kwamba ni baadhi ya wale watoto ambao wanahitaji msaada katika jamii yetu, na kwa sababu saizi ni wakati wa kupeana, tukamchagua kama mwenzetu ambaye anahitaji kupewa.
Na nimefurahia siku ya leo kujiunga na mwenzetu mwanachama wetu Roslyn kukuja kuungana na familia ya Favor ili pia kushare Easter na kuhakikishia familia kwamba hawako peke yao, bali kuna watu wengi wanawajali.
So tumekuja kama jela la Korinda kukuja kujumuika pamoja na FIDS kusherekea Easter na jamii ya Favor Awondo ambaye ni mtoto mlemavu, na tulialikwa na Rose, the CEO wa FIDS.
Vilevile wametoa wito kwa wahisani wengine kuiga mfano huo na kusaidia watu wasiojiweza katika jamii.
Ningependa kuwaomba wahisani wengine ambao wanaweza kuwa na ile moyo ya kuweza kusaidia, waweze kutambua wale ambao wako huko kwa communities, waweze kujitolea kuwasaidia. Na pia ningependa kuambia watu ya kwamba wakiwa na shida wajitokeze waweze kuongea.
Juu tunaona children are left out and they are marginalized. They are even not even known they are around. So they also need the psychosocial counseling, they also need the care and the love.
Hatua hiyo imepongezwa na familia ya mtoto huyo ikiongozwa na mamake mtoto huyo Marian Adhiambo.
Favor alikuja akapigwa na malaria, cerebral malaria. Hii wakati Favor alizaliwa akiwa tu mzuri, akakaa kama watoto wa kawaida, Alipofika mwezi 6 kama anatambaa tena, alikuwa very active na ako sharp. Hasa hii wakati akaanza tu kukua mgonjwa kidogo kidogo. Sasa changamoto yenye niko naye na Favor ni jinsi ya kumwacha nyumbani. Ombi langu ni watu wanisaidie.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, asante Robert Malala. Wito ume